Habari za kazi. Moja tu ya kwamba nilihisi kwamba naweza kuna mimi kutoa mchango wangu katika kutumikia watu, kuitumikia nchi yetu, tukaweza kuwatoa watu na kuitoa nchi yetu hapa tulipo, angalau tukasogea mbele, na sio mbele tu, lakini mbele tunakostahili kwa kweli. Ndio nia, na mimi nimechukua ahadi hiyo, na ahadi hii ni amana kubwa. Inshallah tuko pamoja katika hili.
Tusomee Ikhlasi moja moja, Alam Nashrah moja, Ikhlasi moja, sawa sawa. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي الإيمان آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت توكلت وأنت رب العرش الكريم. ما شاء ولا شيء ولا يكون ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. نعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن شر من كل دابة وأنت آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اغفر لهم وارحمهم واسكنهم في الجنة. اللهم اغفر لهم وارحمهم واسكنهم في الجنة. اللهم اغفر لهم وارحمهم واسكنهم في الجنة. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وعذاب القبر برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Alhamdulillah. Basi tunaomba ruhusa, lakini tutakuja kuonana inshallah. Tutakuja bila ujumbe wote ya kwetu mimi na wewe. Salamu alaikum. Vipi hali? Habari za somo? Asifiki kwa hapa. Sawa, anakimbia. Hali zenu za saumu? Naam.
Alikuwa tunataka tukujue.
Asante.
Maanake kila siku tunakuona kwenye TV.
Kwenye TV. Basi leo tumekuja live, maneno ya vijana. Au lugha siku hizi mubashara, au sio? Haya, asante. Kwaherini. Haya, asante sana. Naam, salamu alaykum. Jambo. Salamu alaykum. Jambo. Naam, salamu alaykum. Vipi hali? Za saumu? Tunaomba ruhusa tena. Allahumma amin. Jamani, tunaomba ruhusa. Haya, asante. Salamu alaykum. Vipi hali? Haya, mimi tutaonana tukujaliwa.
Jamani mheshimiwa.
Haya, asante sana, nashukuru na mie sana kwa mashirikiano haya naonesha kwa wananchi wako au wananchi wenu, ndio jambo linalotakiwa kusema kweli, maana hawa wote ni wenu, lakini na hesabu zake katika uongozi huwa tunazifanyia nyepesi, lakini kazi kubwa ya uongozi ni kuchunga haki za watu.
Sawa sawa, ndio sawa sawa, ndio sawa sawa, ndio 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 sawa sawa,
Naam, ukilifanya vizuri hilo, basi hesabu yake ni kubwa sana, na tunapokosea katika hilo ndio tunapokuwa na mitihani kusema kweli.
ndio sawa sawa,
Kwa hivyo mimi nimefarajika sana pia kuona kwamba na nyinyi mko pamoja na watu wenu, ni jambo muhimu sana.
ndio sawa na mheshimiwa, sawa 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 sawa, ndio tunashukuru.
Basi Zahara, nituambie bwana,
Naam, mimi sina ziada isipokuwa nakutakieni kila la heri na muendelee na kudumisha mila za Maalim.
Naam, inshallah.
Nataka zidumu, maana katufikisha pale pakubwa.
Asante, tunajitahidi. Naam, alhamdulillah.
Kwa hivyo muendeleze inshallah, na mimi Mungu akitujalia nikipoa, tutakuwa pamoja kwenye harakati.
Inshallah. Na inshallah. Mungu inshallah atakufanyia wepesi.
Mimi sikati tamaa bwana,
Inshallah. Naam.
sikati tamaa bwana, mpaka miguu yote inyoke.
Kabisa. Inshallah itanyoka, itakwenda mbio kama ile ya zamani.
Inshallah, amina, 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 inshallah.
Haya, asante.
Asante.
Basi kwa sababu tuna na mengine tunakopitia, kwa hivyo sisi tulikuwa tuombe ruhusa, lakini baada ya kutaka dua.
Kiufupi, ziara yetu hii tumeanza kwa mkoa wa Magharibi A na Magharibi B kichama jana, na leo tukaja mkoa wa Kaskazini A na Kaskazini B kichama. Kesho panapo hai na majaliwa, ziara yetu kama hii itaendelea katika mkoa wa Kusini kichama na mkoa wa Kati kichama. Na kesho kutwa tena ziara hii itafanyika vile vile katika mkoa wetu wote wa Mjini kichama, ambapo vile vile atapata nafasi ya kuwatembelea na kuwafariji na kujua hali zao pamoja na kuweza kujua matatizo mbalimbali yanayokabili watu wetu. Lakini vile vile tukumbuke kwamba ziara hii sio tu kama ni ipo Unguja tu. Hii ni ziara inafanyika Zanzibar nzima, ikiwa na maana kwamba tumemaliza Unguja na baadaye tunajipanga ziara kama hii kuifanya Pemba, kuweza kwamba tunaipitia mikoa yetu yote Pemba kichama, mkoa wa Wete, tunapitia mkoa wa Mkoani, tunapitia mkoa wa Micheweni na tunamalizia Chake Chake. Pia vile vile ziara hii itafanyika Pemba kwa umuhimu wake, ili kuona kwamba namna gani makamo wetu wa rais kukutana na wananchi waliokuweko huko chini, kuwapitia majumbani mwao kwa ajili ya kwenda kuwafaraji pamoja na kujua na matatizo yanayo.
Wito wako kwa wananchi?
Wito wangu kwa wananchi, nataka nieleze tu kwamba wananchi, kiongozi ambaye tulio naye, Mwenyezi Mungu ametuletea kiongozi ambaye ni urithi wa Maalim Seif Sharif Hamad. Kwa hiyo tumuunge mkono, tushirikiane naye, tufanye naye kazi kwa mashirikiano makubwa. Ni kiongozi ambaye tayari ameonyesha njia nzuri kuona kwamba yale ambayo aliyofanya Maalim Seif Sharif Hamad kwa namna moja ama namna nyingine anayaendeleza. Kwa hiyo sisi kama ni wananchi, na waomba washirikiane naye kiongozi wetu huyu kwa pamoja, na wajue kwamba viongozi wetu hawa wanajali na wanajua thamani ya wananchi wao, na ndio maana wakaacha shughuli zao zote wakaona kuna umuhimu wa kupita majumbani mwao ili kwenda kujua hali zao zinavyoendelea pamoja na kujua matatizo yanayowakwaza watu wao. Kwa hiyo mimi nawaomba tu waendelee kushirikiana na viongozi wetu hawa, tuwape support ya kutosha, kwani hawa ni viongozi ambao watatuvusha hapa na kutupeleka mbele kwa ajili ya kutengeneza mustakabali njema wa nchi yetu ya Zanzibar.